Katika dakika hizi chache ambazo tulizonazo kwa sasa, tuzungumze kidogo juu ya swala zima la elimu pamoja na umuhimu wake, lakini kupitia kwa maneno ya Sayyidul Kalam wa Sayyidul Bulagha Al-Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kabla ya kuleta mazungumzo maalum kati ya watu kadhaa ambao walikwenda kumuuliza Al-Imam Ali alayhi salam sual juu ya ubora na utukufu wa elimu, lakini kwa utangulizi tu ni kwamba ili kuipata elimu kunahitaji mambo mengi, na miongoni mwa mambo hayo ambayo anayahitaji mwanadamu ili afikie katika malengo ya kupata elimu, maana anaweza akawa mwanadamu au mwanafunzi au mtu yoyote yuko katika kituo au sehemu ya upatikanaji wa elimu, lakini asiipate elimu ile. Maneno ya watu wa malezi wanatueleza ya kwamba lazima uwe na mipango maalum, pamoja na mipango ambayo kanuni ya sehemu husika inawekwa ili wewe uweze kupata maarifa na elimu, lakini wewe mwenyewe pia unatakiwa ujiwekee mipango. Ndiyo yale maneno tunayasema mara kwa mara ya watu wa malezi, wanasema idha lam takun laka khutta fa anta dhimna khutatil akharin, yani kama wewe hauna mipango maalum ya kufikia malengo yako, kama wewe hauna mpangilio maalum wa kufikia malengo yako, idha lam takun laka khutta, kama hauna plani, hauna malengo, yani mpangilio maalum wa kufikia malengo yako, fa anta dhimna khutatil akharin, basi wewe utaangukia katika mipango ya wengine. Sasa ni kheri hiyo mipango ya wengine iwe ni mipango bora, mipango ya kukufikisha wewe katika manufaa, lakini yawezekana ikawa ni mipango ya wengine yenye kukutoa kabisa katika malengo yako halisi yaliyokutoa wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya malengo hayo. Kwa hivyo idha lam takun laka khutta fa anta dhimna khutatil akharin. Sual muhimu jiddan, swali la muhimu zaidi analoulizwa al-Imam Ali alayhi salam juu ya swala zima la maarifa na elimu, kwamba watu kama 10 wanakwenda kumuuliza Imam Ali juu ya ubora na umuhimu wa elimu. Al-Imam Ali alayhi salam anawapa majibu, na kila mmoja baada ya kumpa jibu lile anamfafanulia tofauti na alivyomfafanulia mwingine. Anauliza mmoja alipokuja kwa Imam Ali alayhi salam, anamuuliza juu ya swala zima la elimu, anasema qal ya Ali, al-ilmu afdal am al-mal, je, elimu ni bora au mali ndiyo bora? Al-Imam Ali alayhi salam anatueleza fa ajaba alayhi salam innal ilma afdal, akamwambia hakika elimu ndiyo bora. Kama unauliza je, elimu ni bora au mali, basi al-Imam Ali alayhi salam anatuambia ya kwamba al-ilmu afdal, elimu ndiyo bora kuliko mali. Faqala lahu bi ayi dalil, kwa dalili gani? Una dalili yoyote ya kuonyesha ya kwamba elimu ndiyo bora kuliko mali? Anataja dalili, anasema li anna al-ilma mirathul anbiya, kwa sababu elimu ndiyo urithi wa manabii.
Walmalu mirathu Qarun wa Haman wa Firaun, na mali ni mirathi ya Qarun, ni mirathi ya Haman na pia ni mirathi ya Firaun. Yani anawataja wale ambao walikuwa ni jababira, waliokuwa walijikweza katika dunia hii na wakamiliki mali zao hazikuwasaidia kitu. Kwa hivyo ukiwa wewe unaifadhilisha mali, ina maana kama vile unapokea urithi wa hawa watu waovu. Lakini tambua ya kwamba alilmu khairun au afdalu min almal. Jawabu la kwanza kwa mtu wa kwanza aliyekuja kwa Alimamu Ali alayhi salam, alimfafanulia kwa namna hii. Hawa watu kana kwamba walikuwa watu 10 wamekaa sehemu moja. Akatoka mmoja pale akaenda kwa Imamu Ali akauliza swali hili la kwanza na jibu alilopewa, na akafafanuliwa kwa mtindo huu ya kwamba sababu kubwa ni kwamba elimu ni mirathi au ni urithi wa mitume, lakini pesa, mali, huu ni urithi wa wale ambao walijikweza katika dunia hii. Baada ya hapo aliporejea kwa wenzake na wenzake wakatambua jawabu alilopewa, fanahadha akhar, akainuka mwingine, mwingine akainuka naye anaenda kumuuliza al-Imam, wasaalahu kama saala al-awwal, akamuuliza Imam kama vile alivyouliza swali yule wa kwanza. Akauliza swali, faqala ya Ali, al-ilmu afdal amil mal, je, ewe Ali alayhi salam, je, elimu ni bora au mali ndiyo bora? Faqala alayhi salam al-ilm, Imam akasema ni elimu, kwamba elimu ndiyo bora. Faqala alipomuuliza kwa nini, kwa sababu gani, dalili ni ipi ya kuonyesha elimu ni bora, akamwambia li anna almala taharusuhu wal ilmu yahrusuka, kwa sababu mali wewe ndiyo unailinda, wewe ndiyo unaisimamia, wewe ndiyo mlinzi wa mali, lakini elimu inakulinda wewe, elimu inakunyoosha wewe, elimu inakuelekeza wewe. Kwa hivyo elimu ni bora kwa sababu elimu inakuelekeza wewe ufikie sehemu nzuri, lakini mali wewe ndio mlinzi, na maana wewe ndio mtumishi, wewe ndio mtumishi wa mali, lakini elimu yeye yenyewe inakutumikia wewe. Kwa hivyo faraja ila ashabihi, naye huyu baada ya kupata jibu hili kwa ufafanuzi huu akarejea kwa wenzake. Faraja ila ashabihi fa akhbarahum, akawaeleza kama vile alivyoelezwa na Imamu Ali alayhi salam ya kwamba jibu lake na ufafanuzi aliopewa ni tofauti na ule ufafanuzi aliopewa mtu wa awali. Kisha faraja ila ashabihi fa akhbarahum fanahadha, kisha akainuka sasa mwingine, akainuka watatu. Fanahadha thalith, akainuka watatu, naye moja kwa moja akaenda kwa al-Imam. Pia naye akamuuliza swali, ya Ali, al-ilmu afdal amil mal, ewe Ali, elimu ndiyo bora au ni mali ndiyo bora? Qal alayhi salam al-ilm, akasema al-Imam alayhi salam kwamba elimu ndiyo bora. Faqala bi ayi dalil, kwa dalili gani, kwa ushahidi gani unaoonyesha kwamba elimu ndiyo bora? Akamfafanulia tofauti na alivyofafanulia waliotangulia. Akamwambia faqal lianna sahibu lmali a'da'u kathir, kwa sababu mwenye mali ana maadui wengi. Mwenye mali anakuwa na maadui wengi. Sisi twaona kadri utakavyokuwa na mali nyingi ndivyo utakavyozidisha ulinzi, lakini yule ambaye hana mali, yeye hata mlinzi mmoja hana. Wewe kadri utakavyozidisha mali ndipo mageti yatakuwa ni mazito mazito, ya makuti hayafai tena, ndipo nondo zitakavyokaribia katika nyumba yako. Unaweza ukaiweka ni nyumba ya chuma kabisa kama sio ya nondo.
Ni kuhakikisha ya kwamba unapata ulinzi mkubwa kadri unavyozidisha mali, kadri mali zako zinavyokuwa ni nyingi. Kwa hivyo alimamu anasema kama walilouliza wenzangu na jibu nilipewa ni hilo, lakini ufafanuzi wake ulikuwa ni huu. Fanahadha rabi, akainuka wanne, naye akasema ngoja nami nikasikie. Akaenda na yeye akauliza swali lile lile ambalo waliuliza wenzake, ya Ali, alilmu afdal amil mal, elimu ni bora au mali ndiyo bora? Qala alayhi salam, alilmu. Alimam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akasema hakika elimu ndiyo bora. Akamwambia bi ayi dalil, anachotaka kujua ufafanuzi atakaopewa na yeye ni upi. Anamwambia bi ayi dalil, kwa dalili ipi, kwa ushahidi upi kwamba elimu ndiyo bora? Qal li anna almala idha tasarrafta fihi yanqus. Wallah, mali ukiitumia inafanya nini? Inapungua. Idha tasarrafta alayhi tanqus, almal yanqus bin nafaqa, mali inapungua kwa matumizi, kwa kuitumia. Hata ukiwa na mlima wa mali, lakini hata kama utakuwa matumizi yako ni machache, lakini yanapungua kadri utakavyotoa kidogo kidogo inapungua. Lianna almal idha tasarrafta fihi yanqus wal ilmu idha tasarrafta fihi yazid. Elimu kadri utakavyoitumia inazidi. Elimu kadri utakavyoitoa utawapa watu inazidi, kiwango kinaongezeka, hakipungui. Kama ni kumbukumbu zinazidi, zinaongezeka kwa sababu unaizungumza na kuitoa na kuitumia kila wakati. Kwa hivyo elimu ni bora kuliko mali. Farajaa ila ashabihi, huyu naye alipopewa jibu hili akarejea kwa wenzake. Wa akhbarahum bidhalik, akawaeleza jibu alilopewa na alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema huyu watano na yeye akaenda kwa alimamu Ali alayhi salam akamwambia, ya Ali, alilmu afdal amil mal? Swali ni lile lile, elimu ni bora au mali ndiyo bora? Anamwambia faqala alayhi salam, bali alilmi afdal, bali elimu ndiyo bora. Faqala bi ayi dalil, kwa dalili ipi? Kwa ushahidi upi kwamba elimu ndiyo bora? Hapa anamtolea ufafanuzi mwingine tofauti na aliyoutoa kwa wale waliotangulia. Anasema faqal lianna sahiba almal yud'a bismi albukhli wallawm wa sahibu alilmi yud'a bismi alikram wal'izam. Anasema hakika mwenye elimu, hakika mwenye mali huyu huwa anaitwa kwa jina la ubakhili na pia kwa jina la lawama. Watu watamwita kwa kumlaumu, watamwita kwa kumwita bakhili kwa sababu tu ya zile mali zake alizokuwa nazo. Lakini mwenye elimu yeye huwa anasifika kwa sifa ya ukarimu, kwa sifa ya al-idham. Na hii ndiyo elimu ya kweli, kwamba mwenye elimu ya kweli yeye wakati wote atakuwa anaitumia, anaifanyia kazi ile elimu yake. Kwa hivyo kwa kuifanyia kwake kazi elimu yake, anakuwa katika masadiq, anakuwa katika mifano halisi ya watu ambao ni wakarimu, kama vile ilivyosemwa na Mtume ya kwamba wajibu wa kufundisha au wajibu wa kusoma, huu wajibu umeanza kwanza kwa walimu au kwa wale wanaojua, ndio wamefikiwa na wajibu kabla ya kufikiwa na wajibu wale watu ambao wanatakiwa kujifunza. Yaani wewe kama una maarifa, una elimu, wajibu wa kufundisha uko kwako kwanza kabla ya mwanafunzi kujitokeza kusema kwamba nataka nisome. Ina maana unao wajibu wa kufanya nini? Wa kutafuta wanafunzi ili uweze kuwafikisha. Kwa hiyo ukarimu unatokea hapo, kwa maana wewe unatakiwa ufikishe kile ambacho umejifunza. Baada ya kufikisha ujumbe huu al-Imam Ali alayhi salam, huyu Mtu pia akarejea kwa wenzake. Faraja ila ashabihi wa alamahum bidhalik, akawajuza juu ya jawabu hili alilopewa. Fanahadha sadis, akainuka mtu wa sita. Mtu wa sita waqala ya Ali, akamwambia ewe Ali, alilmu afdal am almal, elimu ni bora au mali ndiyo bora? Ni ipi bora? Faqala alayhi salam bali alilm, akamwambia hakika ni elimu ndiyo bora, bali elimu ndiyo bora na wala sio mali. Faqala bi ayi dalil lianna, akamwambia alimamu Ali alayhi salam, anamjibu anamwambia lianna almala yukhsha alayhi min asariq wal ilmu la yukhsha, kwa sababu mali, mtu anahofia mali yake yaweza kuibiwa, yaweza kuchukuliwa. Mtu anahofia elimu yake inaweza ikachukuliwa, lakini tofauti na elimu kwamba hakuna mtu anakuwa na wasiwasi kwamba ataibiwa elimu yake. Hakuna mtu anakuwa anaishi na mashaka kwamba maarifa niliyokuwa nayo iko siku mtu atanipora maarifa haya. Kwa hivyo alilmu afdhalu min almal, kwa maana hii ya kwamba elimu, mtu hana wasiwasi wala mashaka kwamba ipo siku atanyang'anywa, atachukuliwa maarifa yake. Lakini mali, wakati na muda wowote mwanadamu anaishi kwa mashaka. Ukibeba tu pesa kidogo, basi unatembea huku ukiwa unaangaza huku na kule, ili asije atakayechukua. Na ukiwa kadi ya mali zinavyoongezeka na mashaka yako pia yanaongezeka ya kuweka walinzi mbalimbali. Kisha akamwambia, alipomwambia li anna sahiba almali yukhsha alayhi min as-sariq wal ilmu la yukhsha, fadhahaba ila ashabihi, naye pia akarejea kwa wenzake huyo mtu wa sita, na wa a'lamahum bidhalik, akawajuza, akawapa taarifa juu ya jibu alilopewa yeye. Baada ya hapo, fanahadha sabi, akainuka mtu wa saba, kana kwamba walikuwa wameamua kusoma kwa njia nyingine, wameamua kujifunza kwa njia hii kwamba nenda, akienda akirudi, nenda wewe, kisha akirudi anawapa taarifa, anainuka mwingine. Huyu wa saba, waqala ya Ali, alilmu afdal am almal, swali ni lile lile, elimu ni bora au mali ndiyo bora? Faqal, qala alayhi salam, alilmu afdal, elimu ndiyo bora. Bi ayi dalil, anaulizwa kwa dalili ipi, kwa dalili gani? Qala la, qal, akasema alimamu Ali alayhi salam kwa dalili hii, lianna sahiba almal yuhasabu alayhi yawma alqiyama wa sahiba alilmu yushfa liikhwanihi yawma alqiyama, kwa sababu mwenye mali ataulizwa, atasimamishwa siku ya kiyama na kuulizwa maswali kadhaa kabla ya kuvuka mipaka maalum. Ataulizwa mali yake aliitumia vipi, mali yake aliitumia wapi. Kwa hivyo atakuwa na maswali kadhaa ya kujibu kulingana na mali yake. Lakini anasema mwenye elimu ataombewa msamaha na wale watu waliokuwa akiwafunza, akiwajuza, akiwapa maarifa yake. Watu watakuwa wakimwombea msamaha. Kwa hivyo lianna sahiba almali yuhasabu alayhi, kwa sababu mwenye mali yeye atahesabiwa, atawekwa katika kizimba na kuulizwa maswali mbalimbali yauma alqiyama. Wa sahiba alilm, na mwenye elimu yushfa liikhwanihi yauma alqiyama, ndugu zake watamfanyia shifaa. Yeye pia ana nafasi ya kufanya shifaa kwa wale ambao ni ndugu zake, ana nafasi hiyo, lakini ni kwa misingi ile ile, elimu ambayo imetumika, elimu imeingia katika vitendo, elimu ambayo imeleta athari kwa huyu kiumbe, elimu ambayo anaifanyia kazi huyu mwanadamu. Kwa hivyo lianna almala, kwa sababu mali anaifanyia kazi, Mali, hakika hii mali ataulizwa, lakini elimu ataendelea kuipatia faida mtu huyu. Farajaa, mtu huyu faraja ila ashabihi wa akhbarahum, akarejea kwa watu wake na akawaeleza jawabu hilo. Faqama thamin, hapo sasa akasimama mtu wa nane. Faqama thamin faqala ya Ali, aliposimama mtu wa nane akasema na yeye kumuuliza Ali, akasema ya Ali, alilmu afdal amil mal, hivi elimu ni bora au mali ndiyo bora? Faajabahu bali alilm, akamjibu bali ni elimu ndiyo bora. Alilmu afdal. Qala bi ayi dalil, akamwambia na kumuuliza kwa dalili ipi? Qal lianna almala yandarisu bituli lmudda wa mururi zaman, kwa sababu mali inapotea na kutoweka, bimururi lmudda, bituli lmudda, kwa kurefuka muda, yani muda kadri unavyobidhalik. Naye akarejea kwa wenzake na akawajuza juu ya jawabu hili alilopewa na alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Fanahadha tasi, tukielekea ukingoni mwa hadithi hii, mtu wa tisa akainuka naye akaenda kwa alimamu Ali alayhi salam kumuuliza swali lile lile walilouliza ndugu zake nane waliotangulia. Anasema ya Ali, alilmu afdal amil mal, ewe Ali, elimu ni bora au mali ndiyo bora? Qal bali alilm. Alimamu Ali alayhi salam anamwambia bali elimu ndiyo bora. Qal bi ayi dalil, anamuuliza kwa dalili ipi? Qal li anna almala yuqassi alqalb wal ilmu yunawwir alqalb, kwa sababu mali inafanya moyo uwe mgumu, lakini elimu inatia nuru katika moyo. Mali inafanya moyo uwe mgumu, lakini elimu inafanya au inatia nuru katika moyo wa mwanadamu. Atueleza ya kwamba al-ilmu nur, elimu ni nuru ambayo yakdhifuhu Allah, Mwenyezi Mungu anaitia katika moyo wa waja wake. Elimu ni nuru, elimu ni mwangaza, elimu ni ufunguo maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunuku waja wake. Kwa hiyo al-ilmu nur. Ama mali, anasema hii mali inazidisha ugumu wa moyo, lakini kwa mazingatio hivi vyote vyaweza kwenda sawa. Faqal, huyu akarejea, faraja ila ashabihi, akarejea kwa wenzake. Baada ya kurejea kwa wenzake, fa akhbarahum bidhalik, akawajuza na kuwapa habari juu ya jambo hilo. Faqama al-ashir, mtu wa mwisho wa 10 naye akasema nami acha niinuke niende, naye akainuka akaenda. Waqala ya Ali, al-ilmu afdal amil mal. Huyo mtu wa 10 naye akaenda kwa Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
anamuuliza ya Ali, al-ilmu afdal amil mal, elimu ni bora au mali ndiyo bora? Qala alayhi salam al-ilm. Al-Imam akamwambia elimu ndiyo bora. Qala bi ayi dalil, kwa dalili ipi? Anasema qal lianna sahiba almal yatakabbar wa yata'azzam binafsihi wa sahiba alilm khadi'un dhalil, kwa sababu mwenye mali huwa analeta kibri, anajikweza. Mwenye mali, mali huwa inapelekea mwanadamu kujikweza, huwa anajikweza. Sahibul mal yatakabbar wa yata'azzam binafsihi, anajikweza katika nafsi yake. Wa sahibal ilm, Lakini mwenye elimu huwa khadhi dhalil, yeye ni khadhi, ni mnyenyekevu, yeye ni mtu wa kujishusha chini. Farajaa ila ashabihi wa akhbarahum bidhalik, huyu akarejea kwa watu wake na akawajuza juu ya habari hizi. Faqalu, wote sasa wakasema, wamekamilisha zoezi lao la swali moja na ufafanuzi tofauti. Wameuliza swali moja, imamu akatoa swali moja kwa ufafanuzi tofauti, kila mmoja akimueleza kwa ufafanuzi wake. Wote sasa walipokutana, wote wameshaenda kuuliza swali na wamerejea. Walipokutana wanasema qalu faqalu sadaqa Allahu wa rasuluhu, hakika amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala shakka anna aliyan baba madinatul ilmi kulliha, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wanasema hakika hakuna shaka ya kwamba Ali babul ilmi, kwamba Ali ni mlango wa elimu. Ni vile vile alivyosema Alhabib Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
ya kwamba ana madinatul ilm wa aliyu babuha, mimi ni mlango, ni jiji la elimu na Ali ndiye mlango wake. Kwa hivyo anayetaka elimu apitie kwa Ali. Hawa baada ya kukamilisha maswali yao walikiri na kusema hakika Mwenyezi Mungu amesema kweli, pia mtume wake amenena kweli, na hakika Ali ndiyo mlango wa kufika kwa hao, kufika kwa mtume na pia kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shakka anna aliyan baba madinatul ilmi kulliha. Fa inda dhalika qala Aliyun alayhi salam. Hapo sasa Ali akasema kuwaambia wote kwa pamoja, wallahi lau saalani alkhalqa kulluhum ma dumtu hayyan lam atabarram.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Muhammad salam. Allahumma salli ala Muhammad. Anasema lau wangekuja viumbe vyote, Imamu Ali anawaambia wale watu 10, anawaambia wallahi lau kama wangekuja watu wote au viumbe vyote kuja kuniuliza maswali, basi nisingeshindwa. Kisha anasema wala ajabtu kullu wahid minhum bijawabin, na pia ningemjibu kila mmoja wao kwa jawabu tofauti, lakini kwa mwelekeo ule ule. Kila mmoja ningempa jibu lake, lakini kwa mwelekeo ule ule. Wala ajabtu kulla wahidin minhum bijawabin ghaira jawabil akhar ila akhiri dahr, na ningeweza kumjibu kila mmoja, yani viumbe vyote vije kwa Imamu Ali alayhi salam na wamuulize maswali. Imamu Ali yuko tayari amjibu kila mmoja, yani kila kiumbe jibu tofauti, lakini kwa mwelekeo ule ule mmoja. Haya au hadithi hii inapatikana katika Jawahir al-Matalib. Katika kitabu hiki ndipo tunapata hadithi hii ambayo al-Imam Ali alayhi salam akidhihirisha maarifa yake, lakini pia tukidhihirikiwa ya kwamba al-Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
kwamba ni mjuzi. Lakini kikubwa ambacho tunaweza tukakizingatia zaidi ni kwamba yote haya yaliyotajwa na maelezo ambayo al-Imam Ali alayhi salam ameyafafanua, al-ilmu wal-mal, sisi twatambua ya kwamba kila kimoja kina nafasi yake katika dini, bali mali pia inatajwa ni katika vitu vilivyoweza kuisimamisha dini hii, ilipoelezwa ya kwamba kwa kupitia mali ya Khadija qamatil Islam, qamatid din, dini ilipata istiqrar, ilipata utulivu kwa kupitia mali za Khadija. Kwa hivyo kikubwa hapa Sasa unataka kulinganisha, okay, kama umefikia katika kiwango cha kulinganisha vitu, unataka kujua bora ni kipi, ndipo Al-Imamu Ali alayhi salam anatueleza kwamba bora ni elimu, kwa msingi mkubwa ya kwamba elimu ni kiongozi, kwamba hata kama ukiwa na mali, ukiwa na elimu ndipo unaweza ukazitumia mali vizuri, ndipo mali zinaweza zikakufikisha sehemu nzuri, kwa sababu tu una maarifa, una elimu. Vinginevyo, yani bila ya maarifa, bila ya elimu, mali hii ambayo upo nayo mwisho wake itakufikisha katika majuto. Mali ambayo hii yaweza kuwa ni kheri kubwa, lakini kama haijaambatana na maarifa, haijaambatana na elimu, elimu ambayo inaweza ikakupa mwongozo wewe, basi mwisho wake utakuwa mbaya. Tuishie hapa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni katika wale ambao wanashikamana na maarifa na kupenda kujifunza na kupenda kuuliza katika kila nyanja, ili tufikie katika wale ambao wameweza kufanikiwa kupata nuru ya Mwenyezi Mungu, nuru ya elimu ambayo Mwenyezi Mungu anawatunuku waja wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutunuku elimu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa salli allahumma ala sayyidil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.